Hii ni Habari Kwanza.
Mchezaji wa Singida Big Stars Bruno Gomes aigomea Singida kuongeza mkataba mpya baada ya Young Africans kutuma salamu kwamba wanamhitaji kiungo huyo fundi ambaye amefanikiwa kuingia kwenye kiungo bora wa msimu kwenye kikosi bora cha NBC Premier League. Bruno Gomes ambaye amemaliza msimu vyema akiwa na bao 9, akiwa ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wamefanya vyema ukimtoa Fiston Kalala Mayele, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama pamoja na wachezaji wengi, lakini still yeye ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vyema kwa msimu huu wa 2022-23 wa NBC Premier League. Bruno Gomes ameogomea Singida Big Stars kuongeza mkataba na anahitaji kwenda kutafuta changamoto mpya kwenye klabu ya Young Africans, klabu ambayo imekuwa ikimvuta kwa muda mrefu, klabu ambayo imekuwa ikitaka kiungo kama huyo Bruno Gomes. Bruno Gomes ataenda Young Africans mwanzoni mwa msimu mpya wa NBC Premier League wa mwaka 2023-24 kwenda kuongeza nafasi kwenye safu ya kiungo. Ukitizama hakuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kumtoa Young Africans mchezaji kama Bruno Gomes. Akiingia atapata nafasi moja kwa moja na atafanya performance bora zaidi ambayo hatujawahi kuiona, licha ya Singida Big Stars kuonesha nia kutaka kumpa mkataba mpya mchezaji huyo Bruno Gomes, lakini mpaka sasa ameonyesha kwamba anahitaji kuondoka kupata changamoto mpya. Bruno Gomes ndani ya Yanga, Fabrice Ngoma ndani ya Yanga. Hii Yanga ni hatari, inataka kila mchezaji mzuri aweze kutetea mataji yao mawili waliopata msimu huu, taji la Azam Sports Federation, taji la Ligi Kuu, taji la Ngao ya Jamii, pamoja na mataji ambayo waliyapata msimu ule ambao Young Africans ilitoka kwa Dhoful Ahali. Young Africans